Ndugu zangu, watu wengi sana hawakujua kwa nini Rais Samia aligeuka mbogo baada ya kushauriwa na Askofu Gwajima kutatua janga la utekaji nchini. Badala ya kumshukuru, akaanza kumwinda kama swala, kamtoa kwenye ubunge, isitoshe kamfungia makanisa yake yote nchini yaliyo zaidi ya 2000 na yenye waumini karibia milioni 4. Hii haileti maana yote kwa mtu aliyepewa ushauri mzuri, tena kwa lugha ya heshima na ya unyenyekevu wa hali ya juu. Ukweli ni kwamba mtoto wa Rais Samia, Abduli, ndiye mratibu mkuu wa kikosi haramu cha utekaji nchini chenye lengo la kuwaogofya na kuwaua Watanganyika ili kuhakikisha Rais Samia na genge lake la CCM mtandao wanaendelea kuhujumu nchi yetu na kututawala kwa mabavu. Abduli wa Samia ni jambazi anayelindwa na Ikulu. Kwa mantiki hiyo, Rais Samia mwenyewe ni jambazi pia. Mama na mwana ni majambazi wa taifa. Lakini cha kushangaza sana, wakuu wa vyombo vya dola wanalifahamu jambo hili vizuri kabisa, lakini wameamua kukaa kimya kwa sababu wanazozijua wao. Maadamu vyombo vya dola vinaogopa kuwakamata hawa wahalifu, sisi wananchi tutawakamata wenyewe tarehe 29 Oktoba mwaka huu. Tutoe rai mapema kwa IGP Wambura na wakuu wa vyombo vingine vya dola. Msituingilie kwenye shughuli yetu ya Oktoba. Ndugu zangu, bila reforms nchi yetu itaendelea kutawaliwa na majambazi. Tukutane barabarani tarehe 29 Oktoba ili tuwatimue hawa wahalifu wanaoharibu nchi yetu. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.